الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، Mtazamaji wa JTV ZNZ, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa ambapo kama unavyozisikia hizi takbira zaidi hapa katika viunga vya Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar, watu wamekuwa ni wengi kwa ajili ya kuweza kusherehekea na kuja kusali sala ya Idi baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo kawaida katika nchi ama katika ulimwengu kuna tofauti zile za ufahamu tuseme ama uelewa, kwamba kuna wengine basi popote ambapo tuonekana mwezi duniani watafunga funga Ramadhani au watafungua ibada ya Ramadhani na kuingia katika Eid al-Fitr. Baadhi ya Waislamu leo katika visiwa vya Zanzibar na nchini Saudia Arabia, lakini kadhalika vile vile Yaman, lakini sehemu nyingine mbalimbali, nchi zisizopungua 5 wameungana nchi duniani kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii ya swala ya Eid baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kufunga siku 29, na wengineo miongoni mwao leo wamekuwa wakikamilisha siku 30 kamili baada ya kwamba katika nchi ya Zanzibar ama katika baadhi ya nchi ambazo wanakaa mwezi hawajauona, basi wamesema kwamba wao wanakamilisha siku 30 kamili. Kwa hiyo kesho Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala kutakuwa na sala zaidi katika misikiti tofauti tofauti kama ilivyo leo katika hii Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Tutakuwa tukuletea mengi tu ambayo tutakujiri kila uchao kwa ajili ya kuweza kupata taaluma mbalimbali na kuweza kujua hasa nini ambacho kinaendelea katika msikiti Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Utajua mengi na utajifunza mengi na utaweza kupata kila ambacho kinaendelea. Baada ya takbiri hizo, basi moja kwa moja tunaweza tukaenda katika sehemu nzima ya hutuba ya sala ya Eid na kuweza kumsikiliza kile ambacho atakizungumza katika sala ya Eid na kuweza kusherehekea Waislamu watakavyokuwa maagizo ni vipi wanaweza kutekeleza ibada hii basi ya utekelezaji wa Eid. Vipi watu wanatakiwa waishi, vipi watu wanatakiwa kusherehekea Eid al-Fitr baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja kwa moja basi nikuachie kuweza kuendelea kupata takbira na dakika mbili, baada hapo inshallah tuweze kuona kwamba hutuba ya sala ya Eid itakwendaje kupitia Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Wako mtangazaji, jina langu ni Salum Khatibu bin Kumbo. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu